Bado tuko Mafinga ambako kumefanyika tukio kubwa sana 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 la mwanamuziki B2K kuweza kuwasikilizisha na kuwatazamisha mashabiki video 10 kwenye albamu yake ya Changamoto. Imekaa poa sana. Hii ni Alama Online TV. Hii ni Alama Online TV kwa uzuri kabisa kutoka pande za Mafinga hapa. Niko na B2K mwenyewe. E bwana B2K, mambo vipi?
Eh bwana, kama kawa brother.
E bwana, hii ilikuwa ni shughuli yako muhimu sana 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 sana. Pengine ungekuwa na jambo gani la kuweza kuzungumza namna watu walivyoweza kuipokea kwa wingi, kwa sababu wamefurika kinoma noma.
Kwanza niseme nashukuru sana watu wangu wa Mafinga kwa sababu wamenisupport, wanaelewa nini nafanya. Ujue kujaa ukumbi kwa namna ile, maana yake kunaonesha wale watu wamekuja kwa ajili ya kunisupport na wanapenda kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tunaweza kusema sasa hivi kusini tunapiga hatua kwa sababu kitendo cha msanii tu kujaza ukumbi yuko peke yake sio kitu kidogo bro. Ukumbi umejaa huyo, yani umejaa kweli kweli. Kwa hiyo niseme nawashukuru mashabiki wa Mafinga ambao wamekuja kujitokeza, na nawashukuru pia kuna baadhi ya mashabiki nimeona wametoka Iringa, wengine wametoka Makambako, wengine wametoka Mbeya. Nawashukuru kwa sababu waliona umuhimu wa hili jambo na wamekuja kunisupport.
Okay. E bwana, nini siri kubwa zaidi? Nimeona track ya kwanza mpaka ya mwisho wakazi wa Mafinga wanaimba pamoja na wale ambao wametokea Mbeya, wametokea Njombe, Makambako, Iringa pia. Nini siri kubwa mwanangu B2K?
Mimi nafikiri siri kubwa kwanza kufanya mziki mzuri, lakini pia kuishi vizuri na watu, kufanya nyimbo zenye ujumbe ambazo mtu akisikia lazima aseme da, kweli nimesikia kitu na nimejifunza kitu.
Okay.
Na ndio maana hata wakati nafanya album nikasema naita Changamoto kwa sababu ninaamini kuna wanangu wa bodaboda nao wanatafuta maisha, wanaamini katika kile ambacho wanakifanya.
Okay.
Kuna wamama wale ambao wanauza matunda sokoni, wanafanya nini, wanalea familia. Ni kazi ile inawafanya wao wanakuwa na thamani, wanalea familia na wanakula pia. Ni kazi. Na kuna wengine pia wakulima wanafanya, yani kila mtu ana kazi yake tofauti tofauti. Na ndio maana album nikaita Changamoto, na ndio maana unakuta hata kila nilivyokuwa nakiperform watu wanaimba, wanafurahi, wanapenda kile ambacho nimekiongea.
Okay. Siri kubwa niliyoiona leo kwenye performance yako, mashabiki wa kike wameimba, mashabiki wa kiume wameimba.
Yeah.
Hii ni kitu cha kipekee sana kwa sababu siku zote wanasema kwamba shabiki wa kweli huwa anakuwa ni mwanamke, alafu mtoto anafuatia, alafu wanaume sisi huwa tunafuata mkumbo, kwa sababu tu mademu zetu, wapenzi wetu, wake zetu wanakuwa wanashabikia kile ambacho labda mabinti wanakisapoti. Kwako imekuwaje ukaweka usawa wa mashabiki wa kiume na wa kike?
Kwa sababu kwanza wanafanya kazi nalenga kote, yani namlenga mwanamke, namlenga mwanaume, lakini pia wa jinsia tofauti tofauti, mpaka wazee umeona walikuwa huko ndani walikuwa wanaimba, si ndio?
Yes.
Na ndio maana nafanya nyimbo za tofauti tofauti, nafanya nyimbo za kusikiliza, mtu akisikiliza zina feeling, anapata kitu. Nafanya nyimbo za klabu kwamba maniga yangu wakiingia klabu wanacheza, si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini pia nafanya nyimbo zenye ujumbe ambazo mama zangu wakiwa wamekaa sehemu wanafanya biashara zao, kuuza mboga mboga, kufanya nini, pia wananisikiliza. Kwa maana hiyo sijachagua wala sijatenga tabaka lolote, nimefanya kazi ambazo kila Mtanzania anasikiliza.
Siku zote wanasema nabii hakubaliki nyumbani, lakini kwako imekuwa tofauti. Asilimia kubwa sehemu nyingi ambazo mimi nimeweza kufika, nimeona watu wa kusini wanakusapoti kinoma noma.
Yeah.
Kuna nini chini ya carpet bro?
Mimi nafikiri cha kwanza ni mziki mzuri ambao tunafanya, lakini pia wao wenyewe wanakuwa proud na mimi kwa sababu nimeona watu wengi, kwa mfano mimi nikiwa da, yani naweza nikaa nimekaa ndani sasa watu wanapita nje, da, si ujue kusini tuna msanii anaitwa B2K, kwamba wao kwanza wanajivunia mimi, si umeelewa?
Yeah.
Licha ya kuwa mimi pia najivunia wao kwa sababu wao ndio wananisupport. Kwa maana hiyo mtu sasa hivi akitoka hapa akisafiri akienda mkoa mwingine yoyote akisema bwana, mimi na sisi kule tuna msanii anaitwa B2K, anajivunia tayari na yule pia ananitangaza. Kwa hiyo nafikiri mziki mzuri brother unaenda popote pale.
Okay, lipi funzo kutoka kwa wasanii wengine kupitia wewe kwa kile ambacho umekifanya leo na kile ambacho huwa unakifanya siku zote?
Cha kwanza heshima, kuishi vizuri na watu, lakini pia kufanya mziki ambao hauna matabaka, kufanya mziki ambao unakuwa una story, unajua mziki umeanzia wapi na unaishia wapi.
Okay, baada ya hatua hii ya Mafinga, nini ambacho kinafuata? Sehemu gani ambayo watu watarajie kuona Changamoto Tour ikiendelea kufanyika?
Nafikiri tarehe 22 tuko Mbeya, Tugimbe Hall pale.
Okay.
Kwa hiyo tarehe 22 Changamoto inadondoka Mbeya, na tukitoka Mbeya tunarudi Dar es Salaam. Yeah.
Okay. Aina mbaya. Watu wanakusikiliza na wanakutazama pia kupitia online TV.
Yeah.
Moja kati ya TV ambayo imekusapoti kinoma noma kwa uzuri kabisa mpaka sasa hivi usiku huu wa manane saa 10 wako na wewe.
Yeah, kweli. Kweli, kweli. Kweli. Yeah, kweli. Kweli.
Ungeweza kuzungumza kitu gani kwa media ikiwemo Alama TV online pamoja na Ebony FM?
Ebony FM. Yeah, kweli. Kwanza niseme kitu kimoja. Nianze kushukuru pia Alama XP Production kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wamefanya, ujue mpaka video zangu za Changamoto ambazo zipo kwenye album baadhi ya imeshoot hii kampuni, sio umeelewa?
Yeah.
Lakini pia matangazo yangu yote ambayo mimi nafanya sijawahi kutoa hata shilingi 10 Ebony FM, maskini ya Mungu. Sijawahi kulipa hata shilingi 10 Alama XP.
Ni upendo na kuheshimu kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo nasema nashukuru sana, nasema asante kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vinanisupport. Asante Ebony FM, wafanyakazi na uongozi mzima, asante Alama XP, viongozi na wafanyakazi wote. Nawashukuru sana na nawapenda sana. Tunasema sisi hatuna ubaya.
Okay, hatuna ubaya ni moja kati ya kauli ambayo amemalizia B2K Mnyama. Asante sana kwa director Tenya Brown kutoka Alama TV Online kwa uzuri kabisa kwa kuweza kusababisha huu mchongo kwenda poa kinoma noma.
K live.
Imekaa poa sana sana sana.
Basi mimi nina vibe, niko na B2K.
Yeah? Okay, B2K.
Yes.
Hebu tupe kionjo cha ngoma yoyote katika zile traki 10 na nyinginezo ambazo zinapatikana kwenye albamu yako.
Hivi vipi taiti mtani wanijue mashabiki, nipite pite mtani wanijue mashabiki, nikisema nitoke ni aso, kuna watu mi wananikata, wanapenda navotoka jasho, nikikosa kwao ndi furaha, mashabiki ndo wanoboa, ila kwangu mambo yametiki, mikomenti nayopewa, kila ngoma mi
Share. Goza.
Goza.
nakuwa fiti.
Go go.
Yes, mafans na tunaruhusiwa kuongea mafans.
Yeah, inakuwaje mwanangu?
Fresh brother.
Eh bwana, unaitwa nani?
Naitwa Boni kutoka Mafinga town hapa.
Eh bwana, kutoka Mafinga Town.
Yes.
Yeah, umehudhuria mwanangu. Mmoja.
Nimehudhuria on time, nimeona B2K hapa.
Yeah.
Najisikia vibe kama lote, najisikia raha kinyama.
Eh bwana, Ungemwambia neno gani B2K?
B2K. B2K napenda nyimbo yake ile ya kwanza, kuna nyimbo fulani nyimbo ya hisia sana. Alitaka nikulie B2K.
Kuna unaweza, kuna Dimaya.
Ndio. Dima.
Okay.
Dimaya naacha nazari na upendo mama.
Kuna
Maya maya
Dimaya, Dimaya.
Dima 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 ndo vibe ambayo mimi naipenda kwa B2K.
Wow, Dimaya, Dimaya, Goza, Dimaya, Dimaya, Dimaya.
Naipenda sana, nakubali sana mziki.
Yeah, bana.
Nakubali mziki. My msanii sio blaza, my msanii.
Yeah, ni msanii wako yani.
My msanii, msanii wangu.
Yani, you artist.
Yes, my artist, my msanii.
Yeah. Yeah. Bana.
Napenda kuona blaza. Sina cha kumwambia kwa sababu naona vibe yake, anaongeza sana mziki, anaendelea kwenda mbele sana.
Sawa.
Sina cha kumshauri kwenda kuendelea zaidi kwa sababu anaendelea tayari.
Okay.
Kwa hiyo cha kumshauri mimi asiwe na nyimbo za, aongeze nyimbo za kufurahisha sana.
Aha.
Analia sana kama Black the Prince, analia sana. Analia sana. Analia. Kwa hiyo napenda nimuone ni mtu ambaye anabadilika.
Kwenye ngoma za kushangweka zile party nini, club banger.
Pali abadilike, lakini B2K analia, analia sana.
Yeah.
Yaani anavyolia yeye kama ashakutendwa.
B2K hivi ushatendwa sana mpaka inafikia hatua shabiki yako anakuambia hivyo?
Ukiona mwanaume hajawahi kutenda ujue ni timbulo.
Ah, ndio mwezege kwa maana hiyo.
Kweli mwanangu, hiyo kweli. Kweli. Lazima utendwe.
Ni kweli eh?
Ala oya, kutendwa? Ah, mimi nishatendwa sana dingi la.
Ah, yeah.
Ndio big.
Eh bwana. Eh bwana, hii ni Alama Online TV. Mimi naitwa Chris Bee, kwenye kamera yuko director Tenya Brown. Enjoy kinoma noma. Endelea kufuatilia na kusubscribe Alama Online TV kwenye YouTube, itakuwa poa kinoma noma. Pamoja sana.
Kwanza mama stop, mimi naitwa Star Beat Boy. Oh, oh, ah. Na kusini ndo kwetu na kila siku kuna panda bei. Oh, oh. Yo, mimi naitwa B2K aka Star Beat Boy. Sign kubwa unasema kabisa sisi hatuna ubaya. Moja kati ya TV ambazo zinafanya vizuri kusini zinaitwa Alama Online TV. So support mziki mzuri, support TV nzuri kwa sababu hizi ni za kwetu, kwa hiyo tunajivunia. One love kwa my brother Tenya Brown. Asante. Anaumia leo, shuka yule samani, analia ndani, anaumia leo. Lakini mami wangu, najua kiwe na upendo moyo wangu. Hey, hey, hey. Najua sina upendo na kazi lako kwani wewe dada, napenda penzi asira ya kisirani. Wewe penzi.
Asante boss Kendrick, nimekuona brother, tuko pamoja. Mafinga. Nikisema B2K unasema hatuna ubaya. B2K. B2K. Sisi kama Starmit hatuna ubaya kabisa. Wanangu, niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Leo tupilia mbali uzuri. Cheche, usijisahau bana, wahuni hatujui hata kuto. Na sio mapacha mabele. Eti na ukichoka semaje tumepaki ndi.